Kauli ya Rais wakati anahutubia huko Morogoro kuhusu fidia za sehemu ambazo miradi ya serikali inapita. Lakini kilichonishangaza zaidi ni rais kuongea vitu nje ya utaratibu wa kisheria. Sheria ya ardhi iko wazi, lakini pia mambo ya fidia yameanzia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba imesema huwezi kuacquire land, yani huwezi, serikali haiwezi kuchukua eneo la mtu au ardhi ya mtu bila fidia. Maana yake katiba imeongoza kwamba cha kwanza lazima watu walipwe fidia, ili kama eneo ni la kuhama ajue mtu anahama anaelekea wapi, akiwa ameshapewa fidia ili akatafute maisha mengine sehemu nyingine. Lakini rais anasema kwamba miradi hiyo ipite kwanza, ifanyike kwanza, ndipo wananchi watalipwa fidia. Iko hivi. Hata ile sheria ya ambayo inaruhusu serikali kuchukua eneo la mtu kwa lazima imeeleza wazi, hata kama serikali kuna sheria inaitwa compulsory land requirement, yani serikali inapotaka eneo kwa lazima, yani kwamba kuna ulazima, lazima wewe raia utoke kwenye hilo eneo. Lakini hiyo hiyo sheria imeruhusu kwanza subject to compensation, yani mtu lazima apewe fidia kwanza ili ahame pale akatafute makazi mengine. Lakini nimegundua kwa nini leo amezungumza vile. Watu wengi ambapo maeneo mengi kwenye nchi hii ambapo miradi ya serikali imepita mpaka leo hawajapewa fidia zao, wanahangaika, hawajui wengine hata wakaishi wapi. Wanavyoenda kusumbua halmashauri, wanavyoenda kuzidai halmashauri kwa maana ya wakurugenzi compensation zao, fidia zao, wakurugenzi wanasema subiri subiri. Sasa wamelipeleka serikali kuu, serikali kuu nao wamejibu kisiasa. Mimi kinachoniumiza ni rais kutumia akili yake bila kufuata sheria kwenye jambo la kitaalamu. Yaani sijajua hizi speech anamwandaliaga nani, kwa sababu issue serious kama hiyo inayogusa maisha, jamani, miradi sio fadhila. Yaani wewe ukiwa unanipa kitu ambacho sio haki yangu, ndio una uwezo wa kunitreat unavyotaka wewe. Miradi ni haki ya wananchi, ni kodi zao, ndo matumizi yake, ndo zinarudi sasa kwenye moja kwa moja kugusa maisha yao. Kwa hiyo rais anatakiwa cha kwanza ajue kwamba miradi ni haki yao, umeelewa? Lakini pili, compensation ni haki yao, tena sio wanajitolea mdomoni kwamba walipo compensation. Ipo kwa mujibu wa sheria za ardhi, ikianzia katiba yenyewe. Tena sheria imesema shall, shall maana yake hutakiwi kufanya chochote kabla hujampa fidia huyu mtu. Lakini pia kingine kilichonisikitisha ni pale ambapo rais anatamka jambo ambalo kiutaratibu ni kama linahitaji utekelezaji, ambalo lipo kinyume ya sheria. Hakuna mkurugenzi, sijui mkuu wa wilaya, sijui nani ataingia kwenye michakato ya kulipa fidia wananchi kwa kauli ya leo ya rais. Hayupo. Hata kama halmashauri husika hizo bajeti zipo, hawawezi sasa hivi. Manake hawa wanaozidai halmashauri kwa ajili ya compensation ya maeneo yao yaliyochukuliwa, sasa hivi wakurugenzi wote watakuja na ile lugha ya kwamba si mmemsikia rais. Ni hatari kwa amiri jeshi mkuu, rais wa nchi ambaye ndo amebeba dhamana ya wananchi, kuja hadharani kuzungumza kitu ambacho kipo kinyume na sheria. Sheria ilikuwa na akili, ndio maana ilisema huyu mwananchi alipwe kwanza. Lengo la kwamba alipwe kwanza ili apate pa kwenda, ili apate namna ya maisha yake, maana wewe hapa umeshamuondolea. Kama alikuwa anapangisha, alikuwa anapokea pesa kila siku, manake wewe umemuondolea uchumi wake. Kama ni nyumba alikuwa anaishi, sasa unavyosema hivi eti walipwe baada ya mradi kuisha, hii miradi inayoendesha miaka 20, huyu mtu anaenda kuishi wapi? Eh? Halafu unaongeaje toka mdomoni wakati sheria ya ardhi iko wazi, wakati katiba iko wazi, wakati sheria inayoratibu mambo ya serikali kuchukua ardhi za wananchi iko wazi? Hizi sheria tatu zote zimetaja mambo ya fidia, na sio tu zimesema ni hiari, imesema shall, must, lazima serikali ifidie kwanza wananchi wake ndio mradi uendelee. Leo hii yeye ni mtawala, atatamka hivyo, kesho yeye ameondoka, atakuja mwingine atasemaje? Sheria iko wazi. Rais ilitakiwa aziagize halmashauri kulipa fidia kabla ya miradi kama sheria inavyosema. Wanatakiwa kuzipeleka mahakamani halmashauri husika zinazosimamia hiyo miradi. Unaishtaki halmashauri na inaruhusiwa kisheria kwa mujibu wa sheria ya inayohusika na individuals, yani mtu binafsi unapokuwa na kesi na serikali, sheria ipo, utaratibu uko wazi. Umenielewa? Utaratibu uko hivi na wajanja, kwa sababu CCM wanakuaga wajanja wajanja sana kwenye mambo yanayohusu wao.
Ile sheria inasema unapotaka kuishtaki serikali unatakiwa utoe notice, taarifa ya siku 90. Yaani uwataarifu kwanza siku 90, wasipokujibu ndo uwapeleke mahakamani. Lakini sheria ipo, ingawaje watu wanadanganywa mtaani huko kwamba oh, huwezi kushtaki serikali. Hakuna kitu kama hicho. Serikali inashtakiwa vizuri na sheria ipo, ila imetoa masharti tofauti na unavyomshtaki mtu wa kawaida. Unavyoishtaki serikali kwa maana labda ya halmashauri, lazima utoe taarifa, ufaili notice kwamba nina nia ya kushtaki kwa sababu hamjanipa fidia yangu. Wao wasipokujibu ndio unawapeleka mahakamani.